What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are here in Butere. Butere is my home, by the way, but now this is different size. Wanaita Shashashatsala. We are here working on a amazing 3-bedroom house. It's a journey that has just started and a journey that I will admire that we can learn from it. Building a place called home is always a beautiful journey. However, if you don't get the right person to do your project, we always say that it may end in tears. So we are here on a beautiful project. We started a foundation already. I left here for Nanyuki the other time tukiwa tumeanza, and here we are. Bwana nyinyi endeleeni tu na kazi. I have young men here wanashangaa hii ni mambo gani inaendelea hapa. But back on the topic, we are here working on this amazing 3-bedroom house. I was here with the owner, tukaanzisha site, yeye akarudi Nairobi, and we are here to ensure that as much as she's away, she gets what we usually say, what I always promise, and that is why even she has given me opportunity to supply the materials. You can see we have foundation stones. I want to show you the kind of stones that we are using for our foundation, and then machine cut will be coming in. I think they are already there. We have already delivered. And I know someone from Butere will want to know the cost of this thing so that pia yeye akiwa anajipanga wakati wake wa kujenga inakuwa rahisi. Sawa sawa. So our house is here, and some of the beautiful things that you need to know that maybe even our client, unajua ni mfuasi wangu hodari sana, but ilimpata by surprise ni you see wamejenga hapa nyumba ya kushikilia, or we'll call it site house. It is helping us. Kuna ule mwenye analala hapo to ensure security of this place. Alafu pia my fundi is also, they are hosted there, and it's just a good thing. Sawa sawa. So when you are planning to start your project, I think these are some of the videos that you need to keep on watching so that you also isikupate by surprise ushindwe sasa hiyo ni gani. Sawa sawa. So I want to go around the house, I show you what we are doing, and maybe in the process I'll be telling you some of the things that you need when you want to start your journey. You look at this, this is our amazing house. It's a 3-bedroom house. Very amazing. Ukiangalia ndio hiyo. Now this is the foundation. Mtu atasema ama wale wanajua mimi wanajua lazima niinue foundation yangu. And I always have reasons of raising my foundation above the ground so that your walls are not affected with water when umeshamalizana na mambo ya kujenga. So we are still building on this side. I think we have the level already. Hii hapa tuko nayo, foundation yetu itafika hapo. When we are still building, huwa inaonekana imeinuliwa sana, but nyumba ikishaisha tena unaanza kuona ile foundation ilikuwa imeenda juu, imeenda wapi? But it is always for the good of the client. Sawa sawa. You see here, our client is not here. Tulipima tu na yeye tukaelewana, sitting room itakuwa hivi, master ikuwe hivi, hii ikuwe hivi, na tukaachana, yeye akarudi mjini. Sasa sisi ndio tuko hapa. I always say that we have to do your project right. You give us a chance to supply your material. Look at the kind of stones we are using here. Unaona mawe ya 9 by 9. When you are building your house, hakikisha mawe ni ya 9 by 9. They are always good for the stability of your house. They may be expensive. Like here, I think, let me just confirm, we supplied with, where is it? Nataka niwaambie so that watu wa Butere, they can learn from it. Where is it? Nataka naangalia. Yeah, here we go. So the supply of these stones here, this is a 9 by 9, and this is a rare occasion because if you come from Butere and I want to give you this assignment, go to those sellers, uende Sabatia, uende wapi, wale wanauza foundation stones, uwaulize watakuletea mawe na pesa ngapi ya 9 by 9. Be specific, kwa sababu wao wako na 6 by 9, na unajua sasa watu wengi huwa wajui, kuna watu wanajenga na 6 by 9 bila kujua, but the good size of building your foundation ni mawe ya 9 by 9. If you go there, they will tell you that Mawe ya 9 by 9 sijui niliambiwa 120 shillings. Mimi nishaienda venye nilikuwa najenga ya mzae, nikaambiwa 120. Yeah, niliambiwa 120 shillings for those foundation stones. But here we have given our client the best stones, big one. Na inakuja tu na 60 shillings, haikuji na pesa mingi. Nakuja na 60 shillings, iko hapa kwa site. So when you go to buy from those dealers there, most likely watakuhit kidogo, utapata umenyoroshwa, inakuja na hiyo price ya 120. Obvious, wanaanzia 120, ukibargain wanarudi 190. But it's very essential that when you are doing a project, you be cautious with some of these things. It is in the market, you must be aware of that. But ukiwa na right people working for you, then probably we'll get them on good prices. Mimi sijichochi. Anyone from Butere, kindly go ahead and do the checkings. Mimi nataka mjue mtu usiende ukatuletea mawe ya 6. Let me show you mawe ya 9 here. Wako hapo wanajenga hii, naonyesha. Unaona hiyo mawe venye inatoshana. Unaona hiyo? So it helps our house to be stable. Hizi mawe kubwa kubwa. So if you are planning to build your house, start thinking about that. So we are building our foundation. After we are done, we'll do what we call excavation. Tutoe hizi udongo. Mawe ndio zile pale tushaanza kuleta hardcore na murram, zikuje zipangwe hapa vizuri, the entire house. Tukoroge foundation yetu na mambo yetu ikuwe sawa sawa. I know someone will ask me, foundation ya hiyo nyumba on that part of the world is going to cost like how much? This ground, as much as it's slopey, and that's why you are seeing on this side foundation iko juu, but on this other side tutatoa tu mawe mbili pande hii so that isikue kwa shimo. Here tunatafuta level. Sasa hapo zikiwa mbili hivi venye unaona, let me show you. This is the maximum level we are going on this side, pande ya juu hii hapa, hii yenye imetengenezwa hapa, kwa sababu mimi huwa na ensure at least mawe mbili inakuwa above the ground so that it is easy for you as a client kutoumia. Yani sitaki uumie mwisho wa siku, ati ulijenga nyumba yako ukajenga na machine cut zikaanza kukunywa maji, rangi inaanza kupeel off. No. So vitu kama hizo sisi tunaziangalia sana. We are very keen when it comes to foundation stability. Tunatumia required size when it comes to everything. In short, I'm saying when you are building your house, you need to ensure that you do it right so that it's not expensive at the end of the day. Sawa sawa. So maybe let me talk to someone who is planning to build his or her foundation. I know you'll be asking about the total cost of this foundation, and that's why in my next video I'll be giving breakdown kama bado kama tushamaliza kuweka slab, so that mahali huko unaweza anza kuelewa hii nini, hii foundation nataka kuanza 3 bedroom is going to cost me this much. And I will also be explaining, or I will explain even in this video, that the cost of your foundation depends on topography, type of soil, and also where you come from. Kwa sababu kuna watu hizi mawe wao wananunua na 10 bob na wanajengea, wanaletewa 2 bob, inakuwa 12 bob. Alafu kuna watu shamba yao iko na hii mawe, so wanatoa tu kwao, wanaweka hapo, wanajenga. So the cost also depends with your area or region. Sawa sawa. So far so good. If you are planning to build, ensure that you have wheelbarrows. Some of the essential tools that you need, wheelbarrows, jembes ni ya siku moja mbili, unaweza omba jirani kama unaogopa kununua jembe kwako. Panga ya siku moja mbili, ya siku ya kwanza tu, ile tukiwa tunapima na vitu 1 2. And then the second thing, ensure that you have wheelbarrows. For a 3-bedroom house, we always say at least buy 3 wheelbarrows. For our case here, we bought only 2. Ile na ile, na those are some of the things zenye najua hata client wetu amekuwa shocked kwa sababu yeye hakuwa na expectation unahitaji ununue wheelbarrows. I know we have that notion where people are saying that contractor anafaa kuja na wheelbarrow yake. Mimi nakubaliana na wewe 100 kwa 100, but mimi nikikuja na wheelbarrows zangu hapa nitakuwa na kusumbua tu ama nitakuwa na kuenjoy, because I want you to imagine today I'm building in Nanyuki, tomorrow I'm building in, we are in Bomet by the way, we finished the foundation. The following day we are building somewhere else. Sasa tukiwa tunabeba hizi wheelbarrow, Wewe utatununulia wheelbarrow kwa sababu nikisema, acha nirudi huku, nikisema ninunue wheelbarrow inamaanisha I will just add that cost on my labor, si ndio? Nikishamaliza kujenga nabeba hizo wheelbarrow naenda nazo. Pesa ya nani imenunua wheelbarrow yako? So mimi I am always fair enough and tell you, we nunua wheelbarrows zako so that hata kazi ikishaisha hizo wheelbarrows zinabaki kwa boma, zinaendelea kukusaidia wewe na familia yako. Hata kama ni kuenda mambo ya ukulima, uko unataka kufyeka kwa boma, hiyo nyasi inawekewa hapo kwa wheelbarrow. Most people don't know the work of wheelbarrows because they stay in towns, but we are advising that when you are building your house, ensure that you have your own, you buy your own spades, you buy your own wheelbarrows. Those are essential tools that when construction is done, unabaki nazo zinakusaidia pale nyumbani. Another essential tool that it's not here but very essential, you can think about having a tank. Hata ukiwa na kisima, tank is always important kwa sababu hata project ikishaisha, hiyo tanki inabaki yako, tunaendelea kutumia tanki ya, unaendelea kutumia tanki yako kama sisi tushaenda. Sawa sawa. But so far so good. We are here on a beautiful journey. If you are thinking about building your home, building a 2, 3, 4, 5 bedroom houses, my number is always 07 90 93 28 78. We are here to actualize our client's dream as much as she's away. I always tell my team, led by kuna jamaa hapa anaitwa Noel, one of my best fundis when it comes to coordination. I'm always telling him that as much as our client is away, we have to do it right so that at the end of the day, she will bless us and will continue working for other people outside there. And also, as people see our project online, wanapata kujua kweli hawa watu wanafanya, hatuambiwi tu bei. For example, if I can give an estimate of this foundation, it's going to cost our client approximately 400 to 500,000 approximately. But I'll be giving you approximation, niwaambie tutakuwa tumetumia mawe ngapi, tutakuwa tumetumia simiti ngapi, tutakuwa tumetumia mchanga kiasi gani, tumetumia chuma kiasi gani, and then we combine everything, tunaweka total sum, tuone kama ni kitu yenye sisi tunaweza ifanya. Sawa sawa. Building a home is one of the sweet things that you can ever do. It always sound bad, eh? Kama haijakupata, lakini mambo yakikupata huwa unapata unaanza kuregret that you were just to do, yani ilikuwa tu ufanye, ungejenga tu nyumba. I was seeing a brother of mine the other day, watu wanamchongoa kwa mtandao, they are saying that when they went to bury her mother, it was unfortunate because when you hear that story, huyu jamaa amepatana na mama yake last year, lakini juu nyumba haikuwa pale mzuri, watu walikuwa na mridicule, oh, unapiganga kelele kwa mtandao na hata nyumbani hauna nyumba. You can also avoid that by investing the little that you have and just having a small house at home. Si lazima ikuwe 3 bedroom house. You can build a 2 bedroom house. You can build, unajua hata kakiwa kadogo na kakue decent, tukufanyie venye tunafanya finishing zetu, kitu ikuwe tamu. Mwisho wa siku sisi wote tutafurahia, tutatamani na tutasema hii mambo ni mzuri, unaishi vizuri, sawa sawa. Also, wale rafiki zangu wa building at home, sijui ni nini, sijui ni dead asset, sijui ni nini asset, wewe ngoja mambo ya kupate kwenu. Hao marafiki mnaambiananga, mnasapotiana, they are the ones who will be laughing at you. For us, we are saying that we can help you build your home with whichever budget that you have. Come on table, kuja tujenge, sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. The journey of building a home always starts from here, so that when we will be doing the complete structure, naomba tu mjue tulianzia hapa na ni sisi tunafanya. It is my team that is here. Unaona jamaa kwa hapa, huyu anaitwa Noel. Utamuona in most of my sites kwa sababu yeye hata ndio huwa anasimamia zile plastering mingi, yeye ndio huwa anapatia because I trust him when it comes on that. Kufikia hapo nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. God bless you. God bless your family. Thank you.